Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11:30 jioni. Natumai hauna neno hapo ulipo. Haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nami ni Caro Robi.
Hujambo msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Spika wa bunge la Kenya amtangaza Kimani Ichung'wah wa muungano wa Kenya Kwanza kuwa kiongozi wa chama kilicho na wingi bungeni baada ya mvutano wa siku kadhaa kuhusu wadhifa huo.
Takriban viongozi 44 wa Ulaya wanakutana chini ya kundi jipya la kisiasa yenye lengo kushirikiana upya kuhusu uchumi, usalama na maendeleo. Wachambuzi wanautizamaje muungano huo mpya?
Nafikiri hili linakuja hasa kama jukwaa jingine la kukabiliana na hali hii nzito ya kiuchumi ambayo imezikumba nchi nyingi kutokana na vita vinavyoendelea kule Ukraine kati ya Urusi na Ukraine.
Ufaransa imefunga kwa muda ubalozi wake nchini Burkina Faso, huku Kapteni Ibrahim Traore akitangazwa rasmi kuwa kiongozi wa Burkina Faso baada ya mapinduzi ya kijeshi.
Kimefundisha watu wengi wakiwemo viongozi wa nchi tofauti tofauti ya Kenya, Mwai Kibaki, hayati Nyerere, lakini pia hapa Uganda tuna viongozi wengi ambao wamepitia hapa.
Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda leo kinasherehekea miaka 100 kuanzishwa kwake, ikiwa ni moja ya vyuo vikongwe barani Afrika.
Na viwanjani jioni leo, timu ya mpira wa miguu kwa walemavu Tanzania Tembo Warriors imeondoshwa katika michuano ya kombe la dunia kwenye hatua ya robo fainali baada ya kukubali kichapo cha 4-1 kutoka kwa Haiti. Na meneja wa Manchester United Erik ten Hag amesema Cristiano Ronaldo hana furaha katika kikosi chake na huenda akaondoka hivi karibuni. Kwa haya na mengine mengi, ungana nami David Nkya muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia, msomaji ni Martha Saranga. Tahadhari ya kimataifa imetolewa kuhusu dawa nne za kikohozi baada ya shirika la afya duniani WHO kuonya kuwa zinaweza kuhusishwa na vifo vya watoto 66 vilivyotokea nchini Gambia. Taarifa ya WHO imeeleza kwamba dawa hizo zimehusishwa na madhara kwenye figo na vifo 66 vya watoto. Mariam Dodo Abdalla na taarifa zaidi.
Katika tahadhari iliyochapishwa kwenye tovuti yake, WHO imeeleza kwamba bidhaa hizo nne zilitambuliwa nchini Gambia, lakini huenda zilisambazwa kupitia masoko yasiyo rasmi kwa nchi au kanda nyingine. Dawa hizo zilitengenezwa na kampuni ya Kihindi Maiden Pharmaceuticals ambayo imeshindwa kutoa hakikisho kuhusu usalama wake. BBC imewasiliana na kampuni hiyo lakini bado haijatoa tamko lolote. Maafisa wa India wametangaza kuanza uchunguzi kufuatia tahadhari hiyo ya shirika la afya duniani ikiomba kushiriki katika ushahidi wa uhusiano unaohusisha dawa hizo na vifo huko nchini Gambia.
Polisi kaskazini mwa Thailand wamesema takriban watu 38, wengi wao wakiwa watoto wadogo, wameuawa katika shambulio la risasi katika shule moja. Mshambuliaji huyo kisha alitoroka eneo la tukio katika mji wa kaskazini wa Uthai Sawan na kuwagonga watu kadhaa kwa gari lake kabla ya kujiua yeye mwenyewe, mkewe na mwanawe. Mshambuliaji huyo alikuwa afisa wa zamani wa polisi ambaye alifukuzwa kazi mwaka jana kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Polisi wanasema idadi ndogo ya watoto kuliko kawaida walijitokeza shuleni siku hiyo kwa sababu familia nyingi ziliwazuia watoto wao nyumbani kutokana na mvua. Ufyatuaji risasi ni nadra sana kushuhudiwa nchini Thailand, ingawa kumekuwa na malalamiko kwa muda mrefu kwa kukosekana kwa udhibiti wa umiliki wa bunduki. Uganda imethibitisha watu 44 kuambukizwa virusi vya Ebola huku vifo vikiendelea kusalia 10. Wahudumu 10 wa afya wameambukizwa virusi hivyo na 4 kati yao wamefariki. Maafisa wa afya wanasema wamefikia asilimia 77 katika kuwatambua watu waliokutana na waathirika. Hawa ni watu wanaoshukiwa kuwa katika hatari ya kuambukizwa baada ya kukutana na watu waliothibitika kuambukizwa. Juma hili maabara ya kupima sampuli zinazoshukiwa kuwa za Ebola iliidhinishwa katika hospitali ya mkoa ya Mubende ambayo imepunguza muda wa kutoa matokeo kutoka saa 24 hadi saa 6. Aina hii ya kirusi cha Ebola ijulikanayo kama Ebola ya Sudan inatajwa kuwa na uhusiano wa karibu na vile vilivyozuka Luwero kaskazini mwa Kampala mwaka 2011. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Wafanyakazi wa uokoaji katika mji wa Zaporizhia nchini Ukraine wanaendelea kuwatafuta watu waliofukiwa kwenye vifusi baada ya makombora ya Urusi kulenga majengo ya makazi na miundombinu. Maafisa wa eneo hilo wamesema kuwa makombora 7 yalirushwa mapema asubuhi na mengine matatu yakishambulia jiji mchana. Idara ya huduma ya dharura imesema kuwa hadi sasa wamepata maiti ya watu watatu na kazi hiyo inaendelea. Mwandishi wa BBC katika eneo hilo ameeleza kuwa ameshuhudia shimo kubwa lililotokana na shambulizi katika karakana ambayo ilipoteza paa lake. Zaporizhia iko karibu na eneo la mstari wa mbele wa mapambano katika mji mkubwa wa jimbo ambalo Urusi imejaribu kulinyakua kinguvu. Maeneo mengine yasiyo ya kijeshi yameshambuliwa kote Ukraine, ikiwa ni pamoja na vituo vya umeme, njia za kusambaza umeme na majengo ya makazi. Wahamiaji 80 kutoka Mashariki ya Kati na Afghanistan wameokolewa katika operesheni iliyodumu usiku ya uokoaji katika kisiwa cha Ugiriki cha Kythira baada ya mashua yao kuzama na kuvunjika vipande vipande kutokana na upepo mkali. Picha za video zinaonyesha walionusurika wakiparamiana na wengine waking'ang'ania miamba wakijitahidi kukabiliana na mawimbi makali. Walipelekwa na mawimbi umbali wa hadi mita 20. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Ugiriki, Stella Nanu, amewashukuru waokoaji.
We do appreciate the efforts of all those that have been involved in the rescue operation of the people amid very adverse conditions.
Tunashukuru juhudi za wote ambao wamehusika katika shughuli ya uokoaji wa watu waliokumbwa na hali mbaya sana.
The Greek Coast Guard, the police, the fire brigade, even locals rushed to help those people.
Askari wa pwani ya Ugiriki, polisi, kikosi cha zimamoto, hata wenyeji waliokimbilia huko kuwasaidia watu hao. Tungependa kutoa rambirambi zetu kwa familia za waliopoteza maisha.
We would also like to express our deepest condolences to the family of those who have perished.
Na mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka huu ni mwandishi raia wa Ufaransa Annie Ernaux. Taasisi inayotoa tuzo hiyo, The Swedish Academy, imesema amepewa tuzo hiyo kwa umahiri wake unaoangazia asili, migawanyiko pamoja na kumbukumbu binafsi. Akielezea mtindo wake wa fasihi, mwenyekiti wa kamati hiyo Andreas Olsson amelinganisha kazi yake na ile ya Marcel Proust, gwiji katika fasihi ya Ufaransa.
In her oeuvre, she consistently explores the experience of a life marked by great disparities regarding gender, language, and class.
Katika shughuli zake anachunguza mara kwa mara uzoefu wa maisha alionayo na tofauti kubwa kuhusu jinsia, lugha na matabaka.
In its reconstruction of the past, Marcel Proust, à la recherche du temps perdu, despite her conscious playing literary style, she declares that she is an, quote, ethnologist of her.
Kazi yake ya fasihi inayohusu tajriba yake ya hali ya juu, uzoefu wa maisha ya kijijini, ilianza mapema kama mradi wa kumbukumbu ya nia ya kupanua mipaka ya fasihi zaidi ya tamthilia ya maana rahisi.
Hii ni BBC.
Na msikilizaji, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Yako pia katika mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako msikilizaji, tutafurahi bila shaka ukituachia maoni yako kuhusu yale unayoyasikia leo jioni katika matangazo haya ya Dira ya Dunia. Watangazaji wako hii leo ni mimi Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam.
Nam, shukrani sana Caro Robi. Na msikilizaji, karibu moja kwa moja tunaanzia nchini Kenya. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametangaza kwamba Kenya Kwanza ndio yenye idadi kubwa ya bunge katika bunge hilo. Wetangula katika uamuzi wake uliosomwa katika bunge la kitaifa leo mchana alisema kwamba wabunge zaidi katika bunge hilo, huku baadhi ya vyama vilivyokuwa vya Azimio la Umoja vikidai kuunga mkono Kenya Kwanza baada ya Agosti 9 uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Uamuzi huo ni mwendelezo wa kutafuta ubabe kati ya vyama hivyo vikuu ndani ya bunge, ambapo ushawishi wa kuwa chama chenye wabunge wengi ulionekana kama kinyang'anyiro kingine kwa kisiasa. Ann Ngugi ana maelezo zaidi.
Order, honorable members. Can the members take their seats?
Ni uamuzi ambao umepokelewa kama ambavyo ungetarajiwa. Kwa upande uliobeba siku ambao ni wabunge wa Kenya Kwanza, ilikuwa ni mbwembwe, lakini kwa upande wa wabunge wa Azimio la Umoja, uamuzi wake spika wa bunge la Kenya Moses Wetangula haukukubalika mara moja. Spika Wetangula alielekeza kuhusu uongozi wa vyama.
That with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza Coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members.
Kwa kifupi, nimechukua uamuzi kama ifuatavyo kwa kujumuisha nafasi ya wabunge 14 ambao uwepo wao kwenye miungano ulikuwa na walakini. Kwa maoni yangu, wao ni kati ya muungano wa Kenya Kwanza na hawawezi kuwa katika muungano ambao wao wenyewe wamejitenga nao.
This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is their minority party in this house.
Kwa hiyo Kenya Kwanza ina wabunge 179 na Azimio Kenya ina wabunge 159. Kwa hiyo hili linaonyesha kwamba Kenya Kwanza ndio muungano ulio na wabunge wengi ukifuatiwa na Azimio la Umoja.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house.
Na baada ya kutoa uamuzi huo, alielekeza kuhusu majina kama ilivyotolewa na vyama vya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Hapo awali vyama hivi vikuu vilikuwa vimetoa kila mmoja orodha ya viongozi walio wengi bungeni, ila orodha kulingana na spika ni kama.
That the Kenya Kwanza Coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is entitled to appoint the leader of the minority party.
Kwa hiyo Kenya Kwanza ina haki ya kuteua kiongozi wa walio wengi bungeni na Azimio la Umoja pia ina haki ya kuchagua kiongozi wa wachache bungeni.
Consequent upon the foregoing, honorable members, the leadership of the member for Kikuyu constituency, the Honorable Kimani Ichung'wah, all the honorable members.
Kulingana na spika, baada ya makubaliano ya baada ya uchaguzi wa mwaka huu wa 2022, Kenya Kwanza ilisukuma wanachama wake hadi wabunge 179 dhidi ya wabunge 157 wa Azimio la Umoja. Baada ya uchaguzi wa mwaka huu nchini Kenya, baadhi ya wabunge 14 waliokuwa wanachama wa vyama vinavyoegemea Azimio la Umoja walihamia Kenya Kwanza, huku Moses Wetangula akisema wabunge hao sasa ni wanachama wa muungano unaoongozwa na Rais William Ruto. Spika pia alisema kuwa msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu aliwasilisha majibu kwa ofisi yake kuhusu wanachama wa miungano hiyo kwa kuchelewa na hivyo kufanya iwe vigumu kwake kuthibitisha uhalali wa ripoti hiyo.
Whereas, of course, I don't agree with it.
Ilibidi bunge iairishe vikao vyake pindi baada ya uamuzi wake Moses Wetangula, baada ya wabunge wa upande wa Azimio kutokubaliana na kusukuma mjadala zaidi kuendelea kuhusu uamuzi wa spika. Hata hivyo, Wetangula amesisitiza kuwa hadi siku ya Jumanne wiki ijayo, kiongozi wa walio wengi bungeni na vilevile kiongozi walio wachache bungeni wawasilishe majina ya wanachama wanne kwa kila upande katika harakati za kuteua washiriki wa kamati inayoratibu shughuli za bunge. Ann Ngugi, BBC, Nairobi.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia katika taarifa hiyo ya Ann Ngugi, na ili kufahamu zaidi kuhusu maamuzi hayo ya spika wa bunge la Kenya, muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Kenya Javas Bigambo, ambaye kwanza nimemuuliza kama kutangazwa kwa Kimani Ichung'wah wa muungano wa Kenya Kwanza kuwa kiongozi wa chama kilicho na wingi bungeni ni jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa visivyo.
Uamuzi wa spika leo unaambatana na suala la makubaliano kabla ya kutengeneza miungano ya kisiasa kabla ya uchaguzi na miungano baada ya uchaguzi. Kwa hivyo uamuzi wa spika kama ungezingatiwa katika mizani ya kisheria, haswa sheria ya vyama vya kisiasa ambayo inatilia maanani suala la miungano kabla ya uchaguzi, ikizingatia pia ile miungano ambayo Azimio ilikuwa nayo na Kenya Kwanza ilikuwa nayo kabla ya uchaguzi, ingetegemewa kwamba uamuzi wa spika ungetambua kwamba Azimio ndio chama cha ama muungano ulio na wengi katika bunge, japokuwa kuna wale vyama vingine ambavyo ni miungano ndani ya Azimio ambavyo vimejiondoa na kujiunga na Kenya Kwanza, walakini mkataba walionao ungeshurutisha kwamba wasalie katika muungano wa Azimio hadi tarehe 9 Novemba ndio wajiondoe kirasmi kisheria na kujiunga na Kenya Kwanza.
Naam, hapo ilipofikia kwamba wanaweza sasa kubatilisha uamuzi uliochukuliwa leo na spika wa bunge Moses Wetangula.
Haiwezekani, labda waende mahakamani. Ingewezekana wao kwenda mahakamani kabla ya spika kutoa uamuzi wake. Pengine huenda wanaweza amua kuenda mahakamani na kutaka mahakama iamue kuhusu jinsi gani ambavyo miungano ilivyokubaliana kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na msingi wa sheria ya vyama vya kisiasa kufuatilia masuala ya miungano. Lakini itategemea pia kwamba hata wakienda mahakamani, je, ni wakati gani ambapo mahakama itatoa uamuzi huo? Kwa sababu kama ni kufuatia mkataba wa makubaliano kati ya Azimio, basi kuanzia tarehe 9 mwezi wa Novemba huo mkataba utapoteza nguvu, na vile vyama ambavyo vimeamua kujiondoa katika Azimio basi vitakuwa vimejiunga rasmi na kisheria na Kenya Kwanza.
Kwa faida ya msikilizaji, pengine umrahisishie kuelewa kwa nini wadhifa huu wa kiongozi wa walio wengi bungeni ni muhimu sana kwa miungano hii miwili, Kenya Kwanza na Azimio.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge na nyadhifa hiyo katika muungano wa walio wengi unaleta umuhimu wa kwamba kamati muhimu inaongozwa na sehemu ama muungano ambao ulio na wengi. Pili, ukiangalia kwamba kuwa wenyekiti wa kamati fulani muhimu Inategemea na miungano hiyo ya walio wengi. Jambo lingine ni kwamba iwapo Azimio ingetangazwa kuwa ndiyo iliyo na wengi, pia ingeleta vikwazo katika kule kupiga msasa kwa wale nominees wa baraza la mawaziri ambao walitajwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu ya jinsi ambavyo kamati hizo zinabuniwa.
Kwa tathmini yako, unadhani kwamba bunge la taifa pamoja na baraza la seneti litatoa taswira gani katika muhula huu?
Upande wa seneti ilikuwa ni wazi kwamba walio wengi ilikuwa ni Kenya Kwanza, utata ulikuwa katika National Assembly. Lakini sasa katika muhula huu ambao ni muhula wa kwanza wa chini ya uongozi wa Rais William Ruto na Kenya Kwanza, huenda bunge la kitaifa na seneti wakahakikisha kwamba miswada yote ambayo itasaidia kutekeleza ruwaza na maono ya Kenya Kwanza kupitia kwa Rais William Ruto haipati vikwazo vingi sana pale ambapo mijadala inafanyika katika bunge, kwa sababu kupiga kura katika miswada ama kujadili sera ama bajeti inategemea na wingi wa wabunge. Na kwa hivyo kama Kenya Kwanza iko na wingi wa wabunge na ushawishi huo uzidi kwamba hata vyama vingine baadaye viweze kujiondoa na kujiunga na Kenya Kwanza, basi inamaanisha kwamba malengo yote ya biashara katika bunge la kitaifa na katika seneti haitapata kupigwa na mawimbi yatakayozuia miswada hiyo kupita.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni ya leo ni kama ulivyosikia muda mfupi tu uliopita, ni kwamba spika wa bunge la Kenya amemtangaza Kimani Ichung'wah wa muungano wa Kenya Kwanza kwa kiongozi wa chama kilicho na wingi bungeni. Viongozi 44 wa Ulaya wanakutana chini ya kundi jipya la kisiasa lenye lengo la kushirikiana upya kuhusu uchumi, usalama na maendeleo. Ufaransa imefunga kwa muda ubalozi wake nchini Burkina Faso, huku Kapteni Ibrahim Traore akitangazwa rasmi kwa kiongozi wa Burkina Faso baada ya mapinduzi ya kijeshi. Na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda leo kinasherehekea miaka 100 kuanzishwa kwake, ikiwa ni moja ya vyuo vikongwe barani Afrika.
Kimefundisha watu wengi wakiwemo viongozi wa nchi tofauti tofauti ya Kenya, Mwai Kibaki, hayati Nyerere, lakini pia hapa Uganda tuna viongozi wengi ambao wamepitia hapa,
Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, yani matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa na Mikaro Rubi na mwenzangu ni Skola Kisanga. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Namwona hapo Lubungo Ron anasema Mungu awabariki BBC, asante sana. Vilevile Joshua mjukuu wa Nila, mkazi wa Mkuyuni, Mwanza, Tanzania, anasema naona binafsi mzozo baina ya serikali ya Ethiopia na waasi wa Tigray, kuna mkono hapo ambao unahitaji kuchunguzwa, umetoka wapi? Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga, anasema anafuatilia vizuri matangazo ya BBC Dira ya Dunia. Shukran sana kwa wale wote ambao wanachangia katika matangazo haya, tutasoma maoni yako tena hapo baadaye. Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda leo kinasherehekea miaka 100 kuanzishwa kwake, ikiwa ni moja ya vyuo vikongwe barani Afrika. Baadhi ya viongozi wa mataifa ya Afrika Mashariki waliosoma katika chuo hicho ni pamoja na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere, Rais Benjamin Mkapa, hayati Mwai Kibaki wa Kenya na wengine wengi. Lakini je, wakati chuo hicho kinapotimiza miaka 100, hadhi yake leo ni kama ilivyokuwa miaka ya 60 na 70? Mwandishi wetu Isaac Mumena amezungumza na mmoja wa waadhiri wa chuo hicho Levis Masiruka na kuanza kumuuliza safari ya miaka 100 ya chuo hicho cha Makerere.
kwa sababu ni chuo ambacho kama ulivyotaja kimefundisha watu wengi wakiwemo viongozi wa nchi tofauti tofauti ya Kenya, Mwai Kibaki, hayati Nyerere, lakini pia hapa Uganda tuna viongozi wengi ambao wamepitia hapa.
Unajivunia vipi miaka 100 ya chuo hiki kikuu cha Makerere?
Kwanza kwa ufanisi wa chuo, kwa sababu ni vyuo vingi ambavyo vimeanzishwa na mataasisi mengi ambayo yameanzishwa lakini yanavunjika, na mengine mpaka sasa yaliyoanzishwa miaka hiyo hata majina yake hayasikiki. Kwanza hiki chuo kilipoanza kilikuwa kama kitivo. Hapa nilipokaa College of Education ndipo kilipoanzia kwenye lile jengo lile pale. Kwa hivyo, lakini sasa majengo yako mengi na taasisi mbalimbali zimeanzishwa, kwa sababu kimsingi ilianzishwa kwa ajili ya elimu Lakini sasa tuna kozi mbalimbali, vyuo vingine, tuseme kwa mfano chuo cha Nairobi, chuo cha Dar es Salaam, kwa kama vitivo vya Makerere. Sio kwamba ni chuo ambacho ni cha Uganda, lakini kimezaa vyuo vingine. Tuseme wakati huo wanafunzi walikuwa wachache, lakini tuna zaidi ya wanafunzi 30,000 na kitu. Mambo mengi ambayo tunaratibu, ni jambo la kujivunia kufikia hiyo miaka 100.
Vyuo vingi vimeanzishwa, vingine vimeporomoka. Makerere bado ina hadhi yake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika.
Hadhi ipo kwa jina na kwa watu ambao wameshatoka. Ukiangalia kile kitu ambacho wanaita ranking bora wa chuo kiutaaluma, tumeshuka kidogo. Hilo nitalisema wazi, sitalificha. Na sababu za kushuka, kwanza tulikuwa na changamoto hiyo COVID ilitugharimu vikali. Nisemapo baada ya COVID, yale matarajio tunayotarajia kutoka kwa serikali walipunguza kwa 40%. Hapo awali, niseme miaka 6 iliyopita, tulikuwa tuna programu za wanafunzi wanaosoma jioni, yani evening program. Sababu ambazo eleweka, hiyo programu ilisitishwa ikapunguza idadi, wao wanafunzi walikuwa wanajifadhili, kipato cha chuo pia kikashuka, na wale wafanyakazi wengine wakapoteza kazi, na wale wengine waliokuwa wakipata nyongeza kutokana na evening program nao pia ikawaathiri.
Kitu gani ambacho ungependa kutoa wito au kutoa ushauri kwa serikali ili Chuo Kikuu cha Makerere kirudi katika hadhi yake?
Mambo matatu. La kwanza, chuo ni taasisi ambayo inatakiwa kujisimamia kiakademia, lakini unakuta wakati mwingine wanasiasa wanakiingilia sana. Chuo kama chuo kinatakiwa kujisimamia na wakati mwingine kupewa uhuru kamili wa kujiamulia. Pili, kilichotokea ni kwamba palitokea ubaguzi wa mishahara wafanyakazi wote, wahadhiri. Kwa hivyo serikali iliamua ipandishe mishahara ya maprofesa tu, profesa msaidizi na maprofesa. Kwa wale wengine unakuta kwamba mshahara tofauti kati ya mshahara wa profesa na mhadhiri wa kawaida, ili hali wote ni madaktari wamebobea, unakuta yule anapata hata chini ya nusu yake, hata wakati mwingine thuluthi. Inatakiwa iliangalie.
Nam ni mhadhiri huyo wa chuo cha Makerere Levis Maseruka kama alipozungumza na Isaac Mumena. Nchini Rwanda, mwendesha mashtaka aliomba kifungo cha miaka 16 jela kwa Dieudonne Ishimwe ambaye alikuwa akiendesha shirika la Rwanda Inspiration linaloandaa mashindano ya urembo. Kesi hiyo imeendeshwa kwa faragha. Ishimwe maarufu kama Prince Kid alishtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono, mashtaka ambayo hata hivyo mwenyewe anayakanusha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu wa Kigali, Vebu Chana.
Wakili wa Ishimwe Dieudonne maarufu Prince Kid, mwanasheria Nyembo Emelin aliambia BBC kuwa Ishimwe aliombewa hukumu ya kifungo cha miaka 16 jela na faini ya franga milioni 2 ambazo ni takriban dola 2,000. Ni kesi iliyoendeshwa na mahakama ya Nyarugenge mjini Kigali kwa faragha kufuatia maombi ya mwendesha mashtaka ya kutunza siri ili kuwatendea haki wahusika na mashahidi ambao wengi walishiriki mashindano ya urembo nchini Rwanda. Ishimwe Dieudonne alikuwa mkuu wa kampuni ya Rwanda Inspiration Backup iliyoandaa mashindano ya urembo hapa nchini. Alishtakiwa kwa makosa ya unyanyasaji kingono kama ilivyotolewa ushahidi na mmoja wa washiriki wa Miss Rwanda katika miaka ya nyuma. Katika vikao vya awali, Ishimwe alikana mashtaka na alisema hana hatia. Kesi hiyo jana iliamuriwa kusikilizwa kwa faragha kwa ombi la upande wa mashtaka. Mahakama iliridhia ombi hilo ikisema kuwa ni sehemu ya mpango wa kulinda usalama wa wahusika wakiwemo mashahidi. Mshtakiwa alitaka kesi yake isikilizwe hadharani ili ukweli kuhusu madai dhidi yake uwekwe hadharani. Hii ni mojawapo ya kesi zinazogonga vichwa vya habari hapa nchini na zenye utata. Baada ya kukamatwa na kufungwa kwa Ishimwe Dieudonne mwezi wa 5 mwaka huu, serikali ilisitisha kwa muda shindano la Miss Rwanda ambalo ni moja ya shughuli za burudani zinazotazamwa na watu wengi hapa nchini. Mahakama ilisema kesi itaamuliwa tarehe 28 mwezi huu.
Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Nam, shukrani sana Yves Bucyana kutoka Kigali. Msikilizaji, unaweza ukatembelea tovuti yetu ya BBC Swahili kuweza kufahamu pia taarifa nyingine nyingi tu. Unaweza ukasoma taarifa hii hapa. WHO imetoa tahadhari kuhusu dawa za kikohozi za India. Vifo vya watoto 66 mpaka sasa vimeripotiwa. Soma taarifa hii kwa kina zaidi. Nini vipaumbele vya sasa vya kijeshi vya Putin nchini Ukraine? Unaweza ukasoma taarifa hiyo, na kuna taarifa hii, hofu ya janga la uchomaji shule nchini Kenya imewekwa hapa dakika 37 peke yake zilizopita. Sasa mimi na meza mate na mwenzangu Caro Robi kule Nairobi pia na meza mate tunampisha hapa. Mbona unapiga pusha?
Oh yes.
Anaitwa David Nkya, tuambie kuna nini?
Mate ya kumeza unayo?
Tunakwenda viwanjani, msikilizaji.
Namna hiyo. Asante Scholar Kisanga na Caro Robi, na bila shaka hujambo msikilizaji. Tuanze katika soka ambapo timu ya mpira wa miguu kwa walemavu ya Tanzania Tembo Warriors imeondoshwa katika michuano ya kombe la dunia kwenye hatua ya robo fainali baada ya kukubali kichapo cha 4-1 kutoka kwa Haiti. Sasa Haiti itachuana na mshindi wa mchezo kati ya Angola na Brazil. Huyu hapa ni Yahaya Njenge, mchambuzi wa soka, anaelezea ni kwa namna gani basi timu hii na nyinginezo za Afrika Mashariki zinavyoweza kufanya katika michuano mikubwa ya dunia.
Kwa mtazamo wangu, kilichoangusha Tembo Warriors ni ishu ya uzoefu, kwa sababu pengine sio muda mrefu sana uwekezaji mkubwa umefanywa zaidi. Ukiangalia ni miaka hii miwili ndio ambayo inaonekana kuna nguvu kidogo imewekwa. Kwa hiyo picha ambayo naipata ni kwamba wakipewa nguvu zaidi, maana yake kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya, na hata ukiangalia kwenye mataifa ambayo yanashiriki mashindano haya, mengi yamefanya uwekezaji wa muda mrefu, ndio maana yameweza kufanikiwa hivi sasa. Kwa mfano kwa Afrika ukitazama nchi kama Angola wana muda mrefu kidogo wamewekeza. Kwa hiyo tunachopaswa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka nguvu kubwa huko, tukiamini kwamba kuna mambo makubwa yanaweza yakafanyika kutokana na hii picha iliyopatikana kupitia ushiriki wetu wa mashindano haya ya Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza.
Na mzungu anasema there is always a next time, ndio?
Waswahili wanasema kuimba kupokezana.
Kuna wakati mwingine pia watashinda, au sio?
Naam.
Tukisonga mbele, Skola, ni kwamba meneja wa Manchester United Erik ten Hag amesema Cristiano Ronaldo hana furaha kwa kutocheza mara kwa mara. Ronaldo mwenye miaka 37 ameanza mechi moja tu ya Premier League na mechi mbili za Europa League akiwa na Manchester United kwa msimu huu. Alikuwa mchezaji wa akiba ambaye hakutumika katika mchezo wa magoli 6-3 waliochapwa na City wiki iliyopita, huku Ten Hag akisema uamuzi huo ni kutokana na heshima yake ya muda mrefu aliyojiwekea. Hag amesema bila shaka Ronaldo anataka kucheza na anakasirika wakati anapowekwa pembeni. Lakini katika wakati mwingine pia Ten Hag amemshukuru Pep Guardiola kwa kumwambia kwamba asante kwa somo ulilonifundisha la goli 6-3.
Kumbe hata hawa wana somo yao kama wali wa Kiswahili.
Kila mmoja na masomo yake bana. Haya bana, usiku wa leo kutakuwa na michezo kadha wa kadha ya Europa League. Kwa ufupi kabisa, hiyo Europa League.
Ulikuwa unataka kusema nini? Europa League, tafadhali.
Baadhi ya michezo ambayo itapigwa iko mingi, lakini baadhi ni kwamba Amoni itacheza dhidi ya Manchester United, Sheriff ikikipiga na Real Sociedad, huku FC Zurich wakikaribisha PSV ya Uholanzi. Arsenal ambao mpaka sasa wanaongoza msimamo wa ligi kutoka England watacheza dhidi ya Bodo Glimt, huku michezo mingine basi ukitembelea ukurasa wetu wa BBC pale kwa kuweza kufahamu. Kwa sasa basi tuweze kwenda kwake Omar Mkambara kwa tetesi za soka.
Washika mitutu wa London Arsenal wanafuatilia kwa ukaribu hali ya Marcus Rashford katika klabu ya United kabla ya kutoa ofa ya kumnunua Mwingereza huyo mwenye miaka 24. Klabu ya Southampton iko tayari kumfuta kazi meneja wake Ralph Hasenhuttl baada ya klabu hiyo kuanza vibaya msimu huu wa EPL. Bosi wa Nottingham Forest Steve Cooper ndiye anatarajiwa kuchukua nafasi ya Hasenhuttl huko St Mary's. Liverpool wanafikiria kumnunua kiungo wa kati wa Bayern Munich Jamal Musiala mwenye miaka 19, raia wa Ujerumani, iwapo watashindwa kumpata kiungo wa Borussia Dortmund Mwingereza Jude Bellingham mwenye miaka 19. FC Barcelona wamekubali kumuuza Antoine Griezmann kwenda Atletico Madrid kwa nusu ya bei walimnunulia ya euro milioni 40. Nyota huyo wa Kifaransa kwa sasa anakipiga Atletico kwa mkopo.
Nami Omar Mkambara. Na tukienda katika tenisi ni kwamba Mwingereza Dan Evans ametupwa nje katika michuano ya Japan Open baada ya kukosa pointi 6 katika mechi yake ya raundi ya pili dhidi ya Mserbia Miomir Kecmanovic. Mwingereza huyo nambari 2 alianza vizuri katika mchezo huo kabla ya kuonekana kuelemewa kadri muda ulivyokuwa ukisonga mbele. Mchezaji huyo mwenye miaka 32 Kwa sasa yupo katika nafasi ya 33 duniani ambapo nafasi ni ikiwa nafasi 4 juu dhidi ya Kecmanovic huyu ambaye amemfunga katika mchezo huo. Wakati huo pia Nick Kyrgios, huyu ni Australia, ametoka nyuma na kufanikiwa kumshinda Kamil Majchrzak wa Poland. Mwaustralia huyu ameshinda kwa seti 3-6, 6-2, 6-4, 6-2 na kutinga robo fainali siku ambao mchezo utapigwa siku ya Ijumaa ambayo ni hapo kesho.
Kesho.
Skola Kisanga.
Naam, shukrani sana David Nkya. Msikilizaji anaweza kutembelea hapa katika tovuti yetu ya bbcswahili.com kusoma taarifa nyingi. Ukifungua tu hapa utaona kuna habari, lakini utaenda katika michezo, ukifungua hapo zipo taarifa nyingi kweli kweli za kispoti ama za kimichezo.
Nimemaliza bado, niondoke, si ndio?
Shukrani sana.
Asante.
Naam, matangazo ya Dira ya Dunia msikilizaji kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Anaondoka David Nkya, lakini endelea kusalia nasi. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu kule Nairobi ni Caro Robi.
BBC.
Hujambo msikilizaji, hii ni Global Newsbeat, mimi ni Phyllis Mwatee. Mwanamuziki kutoka Nigeria Tekno Miles amefichua kuwa ataanza changamoto ya siku 30 kwa matumaini ya kuacha kuvuta sigara. Tekno amesema hayo kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo alisema kuwa alitimiza vyema siku 30 za kwanza za kutovuta sigara ingawa lilikuwa jambo gumu sana. Je, msikilizaji, nini maoni yako kuhusu safari za ndege ambapo wewe walipiwa tiketi, ni wewe na mizigo yako, useme waenda wapi? Sasa Hong Kong inasema kwamba itatoa tiketi 500,000 za ndege kama mikakati ya kukuza tasnia yake ya utalii iliyoathiriwa na COVID. Jiji hilo lilifutilia mbali sheria zake kadhaa za kuzuia maambukizi ya COVID, walakini mashirika makubwa ya ndege yanatatizika kurudisha ratiba zao za ndege katika viwango vya kabla ya janga hilo.
BBC.
A Sean Paul and Sasha, come sing for them, baby.
Mwanamuziki wa kibao hiki Sean Paul amemuunga mkono mwanamuziki kutoka Ghana Stonebwoy baada ya kukashifiwa vikali mitandaoni kwa kusema kuwa muziki wa mdundo wa reggae sio wa watu wa Caribbean na haumilikiwi na taifa moja. Stonebwoy vile vile alisema kuwa muziki wa reggae ni wa Afrika tu na wala sio Jamaica kwa sababu watu wote wa Jamaica walitoka bara la Afrika.
BBC.
Mwigizaji Alec Baldwin amefikia suluhu na familia ya mwigizaji sinema Halyna Hutchins baada ya ajali iliyomuua Hutchins walipokuwa akiigiza sinema ya Rust baada ya Baldwin kufyatua bunduki ambayo haikuwa iwe na risasi yoyote. Utayarishaji wa filamu ya Rust unasemekana utaendelea Januari, huku mjane wa Bi Hutchins akiwa kwenye bodi kama mtayarishaji mkuu wa filamu hiyo. Na leo ni Alhamisi na kwenye makala yetu ya TBT tunaangazia Fatima bint Baraka maarufu kama Bi Kidude. Alikuwa mwimbaji wa taarabu wa Kitanzania aliyezaliwa Zanzibar. Mnamo mwaka 2005 Bi Kidude alipokea tuzo ya Wimex kwa mchango wake katika mziki wa utamaduni wa Zanzibar. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Sawa sawa kabisa, ushasikia hapo, situkane wakunga na uzazi sadakta.
Ungali upo. Naam.
Hamna la kuongeza la kupunguza, tukifanya hivyo tutakuwa tushaharibu. Tusonge mbele na mengine ambayo yanajiri ulimwenguni, ambako sasa viongozi wa nchi 44 za Ulaya wanakutana huko mjini Prague katika Jamhuri ya Czech kwa mkutano wa jumuiya mpya ya kisiasa ya nchi za Ulaya. Dhamira ni kujadili nishati, uhamiaji na usalama. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kipaumbele cha kundi hilo jipya la viongozi wa Ulaya ni kupunguza bei ya gesi barani humo na kuanzisha miradi itakayoimarisha ushirikiano bila Urusi. Lakini je, muungano huo mpya unatizamwaje na wachambuzi wa siasa barani Ulaya? Awali nimezungumza na Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa masuala ya kimataifa aliyeko Ujerumani.
Wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini sasa, kwa sababu tayari utakumbuka kuna jumuiya kama Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo barani Ulaya OECD, alafu kuna lile baraza la Ulaya European Council. Mimi labda nichukue lile wazo la Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ambaye alisema kwamba lengo mojawapo ni kupunguza bei ya gesi, lakini vipi hilo litafanyika ni jambo ambalo lenye utata. Nafikiri hili linakuja hasa kama jukwaa jingine la kukabiliana na hali hii nzito ya kiuchumi ambayo imezikumba nchi nyingi kutokana na vita vinavyoendelea kule Ukraine kati ya Urusi na Ukraine.
Mohamed, wale ambao wanaunga mkono wazo hili la kuwepo kundi jipya la siasa Ulaya wanahoji kwamba ni hatua muhimu sana inayohitajika wakati huu kuelekea kujaribu kutanua ushirikiano wa nchi za Ulaya pasipo na Urusi bila shaka, ili kuweza kukabiliana pia linahusisha nchi nyingine kama Uturuki, Norway na nchi za Balkan. Lakini Uingereza ina mchango gani hasa katika kundi hili?
Uingereza inatafuta nafasi mpya katika siasa za kimataifa na hasa baada ya kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Na kwa upande wa pili vile vile, waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss anajaribu kuepuka yale matatizo au kupunguza matatizo ya ndani na msukosuko unaomkabili wa kiuchumi. Kwa hivyo wakati akijaribu kujitoa katika msukosuko huo nyumbani, pengine anajaribu kutafuta njia nyingine ambayo itaweza kumpa nafasi ya kukubalika na kuepuka msukosuko mwingine sawa na ule uliomkumba mtangulizi wake Boris Johnson.
Wakereketo ama wakosoaji wa muungano huu mpya wanasema kwamba unakosa utambulisho kwa sababu si Umoja wa Ulaya, si nchi saba zenye nguvu zaidi kiuchumi duniani G7. Kwa hivyo wewe unautizama kama utambulisho wake utakuwa unatuama kwa lipi?
Mi nafikiri bado kuna changamoto kubwa, kwa sababu inasemekana kwamba waziri mkuu wa Uingereza Bibi Liz Truss atajaribu kuzishawishi nchi kama Serbia, Azerbaijan na pia Uturuki kuwa na msimamo imara panapohusika klabu hii mpya ya kisiasa barani Ulaya. Lakini kama inavyofahamika ni kwamba Serbia, Azerbaijan itakuwa ni vigumu kuzishawishi kwa sababu nchi hizi zimekuwa na uhusiano mzuri na Putin. Uturuki vile vile inaendesha diplomasia ya kuwa mzuri pande zote. Kwa mfano, tunapozungumzia mzozo huu wa Ukraine, Uturuki ina uhusiano mzuri na Putin na ina uhusiano mzuri vile vile na kiongozi wa Ukraine Zelensky. Kwa hiyo si jambo ambalo litakuwa rahisi. Nafikiri hili kwa sasa ni pendekezo, lapo litazaa matunda, bado ni mapema kuweza kusema kwamba itakuwa hivyo.
Na Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kama alipozungumza na mwenzangu Caro Robi. Wafanyakazi wa uokozi katika mji wa Zaporizhia nchini Ukraine wanatafuta watu waliofukiwa kwenye vifusi. Hii ni baada ya makombora ya Urusi kushambulia majengo ya makazi na miundombinu. Maafisa wa eneo hilo walisema makombora 7 yalisikika kabla alfajiri, huku mengine matatu yakishambulia mji huo asubuhi. Idara ya huduma za dharura inasema hadi sasa wameopoa miili mitatu ya watu waliofariki na kazi hiyo inaendelea. Mwandishi wa BBC katika eneo la tukio, mojawapo ya mlipuko ya mwisho kabisa, alielezea uwezo wa shimo kubwa ambalo limekuwepo katika karakana moja ambayo ilikuwa imepoteza paa lake la chuma kwa nguvu ya milipuko hiyo. Siku ya Jumatano, Rais Putin alitia saini amri ya kuchukua udhibiti wa mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia ambao umekuwa ukikaliwa na wanajeshi wa Urusi. Akizungumza kwa njia ya video kupitia mkalimani katika hafla huko Australia, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Urusi inatakiwa kulipa ulimwengu fidia juu ya udhibiti wake wa makombora.
Capturing of Zaporizhzhia nuclear power plant
Uamuzi wa kuteka kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia ni sawa na kutumia hujuma na kushinikiza jamii ya kimataifa na Ukraine, na naamini hilo ni kitendo cha kuhadaa kuwa sasa tutakuwa na matatizo ya umeme.
it's also stands for using that for a nuclear blackmail and for exerting pressure on the world and Ukraine. And I believe that's already a nuclear blackmail, and now there's situation with the energy.
Lazima utizame suala hili kuambatana na suala la usalama na utagundua kuwa Urusi inatuhadaa.
Look at this from the point of security and from the pragmatic standpoint, and you would see that it's a blackmail, it's a crisis.
Kwa kweli hili ni janga.
Zaporizhia ipo karibu na mstari wa mbele na ni moja ya majimbo manne ya Ukraine yaliyotwaliwa na Urusi. Zelensky alisema Rais Putin atakuwa akiangalia majibu ya mkakati huu kabla ya yeye kuanza kuchukua hatua zaidi.
The leader of Russia is now carefully analyzing the world's response to the sham referenda on Ukrainian soil and on the announcement of the annexation of our territory.
Kwa sasa kiongozi wa Urusi anatathmini kikamilifu jinsi jamii ya kimataifa itajibu, hasa baada ya uamuzi wa serikali yake wa kuidhinisha kura ya maoni katika ardhi ya Ukraine na kuhusu tangazo la serikali yake kuwa imetoa maeneo kadhaa ya ardhi yetu.
Now, what exactly is he looking at? It's very simple. He is interested whether he still has a potential to escalate. The world's response is weak, then Russia will come up with a new escalation.
Sasa hilo ndilo wanalotaka, ni jambo rahisi sana kufahamu.
You see that this
Kwa sasa Rais Putin anachunguza ikiwa atafanikiwa kuchochea zaidi hali ya sasa.
legal actions of this country is very wide.
Ikiwa majibu kutoka kwa jamii ya kimataifa hayatakuwa na athari yoyote, basi Urusi itaendelea na uchochezi wake.
He is interested whether he still has potential to escalate. The world's response is weak. Of illegal actions of this country is very wide.
Na msikilizaji, kumbuka kwamba unaweza kuyafuatilia matangazo hayo kupitia mtandao wetu bbcswahili.com. Hapo kuna taarifa kemkem ikiwemo hii ya vifo vya watoto 66. WHO yatoa tahadhari kuhusu dawa za kikohozi huko India zilizotokea India, na tutakuwa macho na GMO. Msimamo wa serikali haujabadilika. Kauli ya waziri wa kilimo huko Tanzania ni miongoni mwa taarifa zilizopo kwenye mtandao wetu, lakini kwenye Facebook namwona Mudi Mabegi wa Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi, Dar es Salaam, anasema yenye Viongozi wa kijeshi huko Burkina Faso. Ni muda sasa kwa karne hii kutorudisha watu nyuma kupitia mapinduzi ya kijeshi. Vilevile Ngalama Maluta, mkazi wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, anasema vita vya Urusi na Ukraine vitamalizika baada ya muda mrefu, lakini kama mataifa ya magharibi yataendelea kuzipa silaha Ukraine, basi pengine vita hivi vitachukua muda kiasi. Msikilizaji, endelea kuwa nasi katika matangazo haya na nakupeleka huko kaskazini mwa Uganda ambako sheria ndogo ilipitishwa na serikali ya mtaa mapema mwaka huu ilipiga marufuku wanawake kukaa kwenye viti vya mbele vya malori. Amri hii ilitekelezwa kwa sababu ya wasiwasi wa usalama kwa madereva. Muungano huo unaamini kuwa abiria wanawake huwasumbua madereva na kusababisha ajali. Muungano wa madereva wa malori katika sehemu hiyo ya nchi ambao ulishawishi kupigwa marufuku unatumai kuwa hii sasa itakuwa sheria. Mwandishi wa BBC Grace Kuria anaripoti kutoka Lira, kaskazini mwa Uganda.
Mary Aziku ni mfanyabiashara wa soko jijini Lira, kaskazini mwa Uganda. Kwa miaka 10 sasa amekuwa akipewa msaada wa usafiri kutoka kwa madereva wa lori kwenda soko takriban kilomita 20 kutoka nyumbani kwake. Tayari kwa safari, amevalia kitambaa kichwani, leso kiunoni na koti. Yuko tayari kwa safari yenye baridi kali ya asubuhi. Anatueleza anachofanya.
I'm a business lady. I do sell clothes.
Mimi ni mfanyabiashara, nauza nguo.
There was a year also I'd been sitting in front.
Nilikuwa nikikaa mbele, lakini sijui kwa nini watu wanatulaumu.
But the way I don't know why people are blaming us. The way we dress, like me now, right now, if I remove from my leso,
Jinsi tunavyovaa sisi wanawake, kama mimi sasa, nikikuonyesha leso yangu, ukikaa mbele unajifunga hivi.
If you are going to sit in front, even if in front you want to do what you put, can the driver see you there?
Je, dereva anaweza kukuona hapo?
Lakini mambo yalibadilika. Mary hawezi tena kuketi kwenye sehemu ya mbele ya gari kwa sababu inadaiwa huenda akamsababisha dereva kutokuwa makini akiendesha gari. Sasa lazima akae nyuma pamoja na bidhaa. Swali gumu. Kikao kilicholeta pamoja mkutano ulifanyika kati ya chama cha wasafirishaji wa Lira, wachuuzi wa soko na wadau wengine kiliafikia kupiga marufuku wanawake kukaa upande wa mbele wa gari karibu na madereva.
Kuna viti viwili hapa mbele ni za wanaume, lakini sababu mi ni mwanamke, hata ingawa nimevalia suruali, hapa ndipo mahali pangu.
Sheria hiyo ilianzishwa kwa sababu ya ajali ya barabarani iliyohusisha dereva wa lori huko Lira. Watu 9 walifariki. Polisi walidai kuwa dereva alikuwa akiendesha kwa kasi na amelewa. Alikuwa akijaribu kuwavutia abiria wake wa kike. Bernard Anyeko ni katibu wa chama cha wasafirishaji Lira.
Tulibaini kuwa kukaa kwa wanawake katika siti za mbele za magari ndio chanzo cha ajali za barabarani. Baadhi yao wakati mwingine ni wazazi, wengine huenda sokoni kutafuta wanaume. Hivyo wanapokaa, wakati mwingine wanaweza kukaa kwa vyovyote vile ili kumvutia dereva.
Polisi wamesema kuwa kuna ajali chache sana tangu marufuku hiyo kutangazwa. Wanaharakati wa Uganda hawakubaliani na marufuku hiyo. Dorothy Amuron ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu.
They should have done concrete research facts rather than generalize the whole issue to say that women are the ones destructing, because it's a fact that sex work or sex trade.
Walipaswa kufanya utafiti madhubuti ili kubaini ukweli halisi kuliko kujumlisha suala zima na kusema kuwa wanawake ndio wanaosumbua, kwa sababu ni ukweli kwamba biashara ya ngono ni jambo la kawaida kila mara huko Lira.
They should have done concrete research to ascertain the actual facts rather than generalize the whole issue to say that women are the ones destructing, because it's a fact that sex work or sex to ascertain the actual facts rather than generalize the whole issue to say that women are the ones destructing, because it's work or sex trade.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba madereva wa lori ndio wanaoingia kwenye ngono ya miamala na kuwajumuisha wafanyabiashara ya ngono pamoja nao wanapoendesha gari.
Kulingana na muungano wa madereva, hii pia ilikuwa sababu iliyochangia, lakini serikali haikubaliani na marufuku hii ya ndani na ina wasiwasi juu ya usalama wa wanawake katika mkoa huo wa Lira ambao sasa wanasafiri nyuma ya lori. Wanaharakati wa kike pamoja na raia wa kike wa Lira wameelezea wasiwasi kuhusu hali ya sasa. Wanaamini kuwa inawaweka wanawake katika hatari.
Ni taarifa yake Grace Kuria. Watu wenye silaha waliowateka nyara zaidi ya abiria 60 baada ya kushambulia treni nchini Nigeria wameachilia huru kundi la mwisho la mateka 23. Taarifa kutoka kwa msaidizi wa mkuu wa jeshi la Nigeria inasema waliachiliwa Jumatano alasiri. Takriban abiria 8 waliuawa wakati watu hao wenye silaha walipovamia treni iliyokuwa ikisafiri kutoka Abuja kwenda mji wa kaskazini wa Kaduna na kulipua njia ya reli. Serikali ya Nigeria ilikuwa imeilaumu kundi la Boko Haram kwa utekaji nyara huo. Taarifa mwandishi wa BBC Chris Ewokor, hii hapa inasomwa na Robert Kiptoo.
Mateka hao walioachiliwa huru wamekuwa wakizuiliwa na waasi hao kwa takriban miezi 7 iliyopita. Jeshi la Nigeria limesema kuwa linawalinda watu hao kwa sasa ili kuwakagua ikiwa wako katika hali nzuri kiafya kabla ya kuruhusiwa kujiunga tena na familia zao.
Hata hivyo, kuna ripoti kuwa wapatanishi wa serikali wamekuwa wakifanya mazungumzo na watekaji nyara hao ili kuwakomboa watu hao waliotekwa nyara, hasa baada ya familia zao kufanya maandamano mara kadhaa wakishinikiza serikali ya Nigeria kuingilia kati ili jamaa wao waachiliwe huru. Kwa miezi kadhaa zilizopita, wanamgambo hao wamekuwa wakiwaachilia mateka hao kwa awamu, na mara ya mwisho kundi hilo liliwaachiliwa huru mateka ni Agosti 19 mwaka huu. Kufuatia utekaji nyara huo uliolenga treni ya abiria, shirika la reli nchini Nigeria lilisitisha shughuli zake zote kati ya mji mkuu Abuja na Kaduna. Mara tu baada ya mateka hao kuachiliwa huru, rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari alisema ameridhishwa sana na hatua hiyo. Kwenye taarifa iliyotumwa na ofisi ya Rais Buhari, mateka hao waliachiliwa huru baada ya serikali yake kuingilia kati. Rais Buhari alisema serikali yake ilitumia mbinu zote ili kuhakikisha kuwa mateka hao wameachiliwa huru wakiwa salama. Jeshi la nchi hiyo nalo limesema kuwa kamati maalum iliundwa ili kuongoza juhudi za kuwakomboa watu hao waliotekwa nyara. Katibu wa jopo hilo ameliambia BBC kuwa hakuna kikombozi aina yoyote iliyolipwa na serikali au familia za mateka hao. Maafisa wa serikali wamesema kuwa mateka hao wamepatikana wakiwa hali mbaya kiafya. Mamia ya raia wengine wa Nigeria bado wangali wanazuiliwa na wanamgambo katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo, hasa kufuatia mashambulio ya mara kwa mara kutoka wanamgambo wa Kiislamu wanaohudumu katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC jioni hii. Taarifa kuu: spika wa bunge la Kenya mtangaza Kimani Ichung'wah wa muungano wa Kenya Kwanza kuwa kiongozi wa chama kilicho na wingi bungeni baada ya mvutano wa siku kadhaa kuhusu wadhifa huo. Takriban viongozi 44 wa Ulaya wanakutana chini ya kundi jipya la siasa lenye lengo la kushirikiana upya kuhusu uchumi, usalama na maendeleo. Na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda leo kinasherehekea miaka 100 kuanzishwa kwake, ikiwa ni moja ya vyuo vikuu vikongwe barani Afrika. Hii ni BBC. Naam, Ufaransa imefunga kwa muda ubalozi wake nchini Burkina Faso huku Kapteni Ibrahim Traore akitangazwa rasmi kuwa kiongozi mpya wa Burkina Faso baada ya mapinduzi ya kijeshi hivi karibuni. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Tangazo hilo limetolewa kupitia televisheni ya taifa na msemaji wa junta Captain Kiswedu Sida Faruk Azaria Solgo.
Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration est composé ainsi qu'il suit. Un président, un premier vice-président, un deuxième vice-président, un coordonnateur, deux commissions.
Vuguvugu la Wazalendo la kulinda na kurejesha limeundwa kama ifuatavyo: Rais, makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, mratibu na kamati mbili. Rais wa vuguvugu la Wazalendo kwa ajili ya ulinzi na marejesho anahusika na uhuru wa kitaifa, uadilifu wa kieneo, ustawi wa taifa na kuendeleza heshima kwa mikataba ya makubaliano ya kimataifa ambayo Burkina Faso ni mshiriki.
Le président du mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration est garant de l'indépendance nationale, de l'intégrité du territoire, de la permanence et de la continuité de l'État, du respect des traités et accords internationaux auxquels le Burkina Faso et peut légiférer par voie d'ordonnance.
Inaweka miongozo mipana ya utii wa serikali, ina mamlaka ya udhibiti na inaweza kutunga sheria kwa amri.
Captain Faruk Azaria pia amesoma amri iliyoelezea muundo mpya wa serikali yao.
Le président du mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration assure les fonctions de chef de l'État, chef suprême des forces armées nationales.
Rais wa vuguvugu la kizalendo la kulinda na kurejesha atahudumu kama mkuu wa nchi na kamanda mkuu wa majeshi ya kitaifa ya wanajeshi. Yeye ndiye mdhamini wa uhuru wa mahakama.
Il est garant de l'indépendance de la magistrature.
Rais asipoweza kuchukua hatua, mamlaka yake yanatekelezwa na makamu wa kwanza wa rais na ikibidi makamu wa pili wa rais.
En cas d'empêchement du président, ses pouvoirs sont exercés par le deuxième vice-président.
Oktoba 4 mwaka huu, Traore aliahidi kuheshimu makubaliano ya mpito kati ya serikali iliyoondolewa madarakani na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ili kufanya uchaguzi ndani ya miezi 24 kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu. Mitandao ya kijamii imeripoti kwamba rais aliyeondolewa madarakani Bwana Paul Henri Damiba amekuwa akijihifadhi katika kambi ya kijeshi ya Ufaransa, madai ambayo yametupiliwa mbali na Paris. Ripoti ya Ufaransa kwa vyombo vya habari imeonyesha hali bado ni tete huko Ouagadougou na Bobo Dioulasso kufuatia ghasia zilizozuka tangu baada ya mapinduzi ya taifa hilo Septemba 30 mwaka huu. Unyakuzi huo wa madaraka ambao ni wa pili ndani ya mwaka huu umechochewa na hali ya raia kutopendezwa na utendaji kazi wa serikali ya awali ya kijeshi katika kuzuia kuenea kwa uasi wa wapiganaji wa kundi la Kiislamu. Jumuiya ya Kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS iliwasili Burkina Faso siku ya Jumanne ikitumai kumshawishi kiongozi mpya kushikamana na mapendekezo ya awali ya kuandaa uchaguzi katikati ya mwaka 2024. Leonard Mubali, BBC.
Nam, shukrani sana Leonard Mubali kuangazia hali huko Burkina Faso. Lakini hata hivyo, Ufaransa kama ulivyosikia imefunga ubalozi wake nchini humo. Sasa hatua hii inaleta pengine athari ama ni nzito kiasi gani? Awali nimemuuliza swali hilo na mengine mwandishi wa BBC Monitoring Collins Nabiswa akiwa Nairobi.
Hatua hii ya Faransa kufunga ubalozi wao katika mji wa Ouagadougou pia katika mji wa pili wa Bobo-Dioulasso inamaanisha kwamba Ufaransa haina uhuru kuendeleza mipango zao katika hii nchi, kwa vile kumekuwa na maandamano dhidi ya Ufaransa. Ufaransa imekuwa na, kwa kimombo nasema, pressure kutoka kwa serikali mpya ya Burkina Faso, na pia wakaaji wa Burkina Faso wanasema kwamba Ufaransa imekuwa ikinyanyasa nchi hii, kwa hivyo wanasema heri waondoke na Warusi waingie.
Katika hayo maandamano tumeona wakitaka kuona kwamba ushirikiano zaidi na Urusi. Kwa nini waandamanaji hao wamekuwa wakionyesha kwamba wanahitaji ushirikiano zaidi na taifa la Urusi?
Waandamanaji hao wanasema kwamba Ufaransa imekuwa ikiwakandamiza katika hii eneo lote la magharibi ya Afrika, haswa Mali, Central African Republic. Wanasema kwamba Urusi pia imekuwa ikiwapa support ya katika kiuchumi na pia kwa ulinzi. So wanasema kwamba Urusi ikija wanaweza pigana dhidi ya wanamgambo wa kidini wanao katika hii nchi. Wanasema Ufaransa imeshindwa kabisa kuwasaidia katika vita zao dhidi ya wanamgambo wanaopatikana katika mashariki wa Burkina Faso.
Unaiona athari ya moja kwa moja ama ya muda mfupi baada tu ya Ufaransa kutangaza kuondoka?
Hakutakuwa na athari ya moja kwa moja, bali tunasema inaweza kuwa ya baadaye, kwa vile rais mpya wa Burkina Faso Ibrahim Traore amesema kwamba hawaendi kufukuza Wafaransa hivi karibuni. Amesema ni kutakuwa na majadiliano, Wafaransa wataendelea kufanya nao kazi, lakini kutakuwa tu na mabadiliko kiasi vile watakuwa wanahusiana nao.
Na hapo hapo tukisalia kwa rais huyu mpya Ibrahim Traore, yeye anaonekana kuungwa mkono pia na kukubaliwa sana na raia. Nini kinapelekea hili?
Ule rais aliyeondolewa Paul Henri Damiba alipoingia katika mwezi wa Januari, pia alipokelewa hivyo na raia na wakamsifu na wakasema kuwa amekuja kuokoa dhidi ya wanamgambo. Kwa hivyo pia Traore, Ibrahim Traore pia hakuna hiyo usemi. Wananchi wanasema kwamba amekuja pia kuwasaidia katika vita dhidi ya wanamgambo. Wengine wanasema ni mtu ambaye anawaelewa. Urusi pia wanasema, wameshasema kuwa yeye ndiyo anataka anaweza pigana na wanamgambo wa kidini katika hiyo nchi, na pia anaweza saidia katika kuendeleza miradi zao kwa hiyo nchi.
Hebu tuone, ametoa ahadi kuheshimu kile kilichosemwa na ECOWAS kwamba kutafanyika uchaguzi ndani ya miezi 24 kuanzia Julai mosi. Unaona hili likitekelezeka?
Yeye mwenyewe amesema ni anaendeleza hiyo mikakati ya kuandaa uchaguzi baada ya miezi 24. Hatuwezi sema ni nini kitachofanyika. Pia mwenyewe amesema kwamba haonelei akiwa rais kwa muda mrefu sana. Yeye amekuja tu kuondoa ule rais mwingine na kisha aweke mikakati ya kuchagua rais mwingine mwenye atakuja kuandaa hiyo uchaguzi.
Pengine tumalize na hili Nabiswa, Traore ni kiongozi wa namna gani hasa ukiachilia mbali kwamba ni mwenye umri mdogo, miaka 34 peke yake, na watu wa Burkina Faso watarajie nini kutoka kwake?
Ni mtu mwenye hapendi kujieleza sana. Wakivita amepigana kuanzia 2009 katika vita kadhaa, amehudhuria mafunzo huko katika Moroko ya vita, na niende amekuwa mkiongoza vita katika mashariki mwa nchi dhidi ya wanamgambo. Kwa kivita ni mtu amekomaa. Katika hizi sera zingine labda za kiuchumi hatuwezi jua vile, kwa vile ni mtu ambaye ana maneno machache sana. Tangu achukue mamlaka tarehe 30 mwezi wa Septemba hajaongea sana katika vyombo vya habari. Amekuwa akituma mdogo wake Kapteni Faruk Azari kuja kutangaza mikakati yake. Tutachukua muda mrefu sana ili kumwelewa.
Na msikilizaji, kutoka hapo moja kwa moja tunaelekea Thailand ambako polisi wanasema watu wasiopungua 30, wengi wao wakiwa watoto, wameuawa katika tukio la ufyatuaji risasi katika shule moja ya chekechea. Vyombo vya habari nchini humo vinasema kuwa mtu huyo mwenye silaha amejiua baada ya kuwindwa na polisi. Mshambuliaji huyo anasemekana kuwa afisa wa zamani wa polisi ambaye hivi karibuni alifukuzwa kazini. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa waliofariki katika shambulio hilo lililofanywa na mtu aliyekuwa na silaha ni watoto kwa watu wazima. Polisi wanasema mwanamume huyo alifanya shambulio kubwa katika shule hiyo ya chekechea kwa kuwafyatulia risasi na pia kuwadunga visu waliokuwepo na kisha akatoroka. Imethibitishwa mtu huyo mwenye umri wa miaka 34 aliwahi kuhudumu kama polisi, lakini alifutwa kazi mwezi Juni kutokana na tabia yake ya matumizi ya dawa za kulevya. Akihojiwa na mojawapo ya vituo vya habari nchini humo, Thairath TV, Mwalimu mmoja aliyenusurika mkasa huo amesema mwanawe mshambuliaji huyo pia alikuwa akisoma katika shule hiyo na alikuwa akimleta shuleni mwenyewe mara kwa mara, na kwamba hawakuwahi kuona tabia zozote tatanishi kumhusu kutokana na upole wake. Hadi sasa haijabanika ni kwa nini mwanamume huyo ametenda uovu huo. Hadi kuandikwa kwa taarifa hii ni watoto 22 waliokuwa wamethibitishwa kufariki, baadhi yao wadogo sana katika umri wa miaka 2 pekee. Majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya Nong Bua Lamphu. Picha za video zimekuwa zikisambazwa zinaonyesha wazazi, jamaa na marafiki wakibubujikwa na machozi ya huzuni, huku maswali mengi yakiulizwa ambayo majibu yake ni finyu na pia hayawezi kuleta afueni ya simanzi iliyotanda. Maafisa usalama waliowasili kwa haraka katika eneo la tukio nao pia walipigwa na mshtuko kuona mili ya walioshambuliwa imetapakaa nje na ndani ya jengo hilo la shule. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Prayuth Chan-ocha ameelezea tukio hilo kuwa mkasa wa kushtusha sana. Baadhi ya walioshuhudia wanasema mhalifu huyo aliwagonga kwa gari na kuwashambulia baadhi ya waliokuwa karibu na eneo hilo na kufanikisha kutoroka kwake. Matukio kama hayo ni nadra sana nchini Thailand, lakini rekodi ya umiliki silaha aina ya bunduki miongoni mwa raia iko juu sana katika eneo hilo. Upatikanaji wa silaha kinyume cha sheria pia ni kama jambo la kawaida.
Asante Jamhuri mwa Vyombo. Na serikali ya Kenya imeruhusu uwepo wa ubadilishwaji vinasaba wa mazao GMO. Sasa hapo awali mwenzangu Regina Mziwanda amezungumza na mwanasayansi wa utafiti ambaye pia ni mfugaji na mkulima wa mahindi kutoka Kenya, Daktari Murenga Mwimami, pamoja na Constantine Akitanda kutoka shirika la kuendeleza kilimo hai barani Afrika akiwa Tanzania.
Ni mazao ambayo yamebadilishwa kinasaba kwa madhumuni ya kulenga kwamba haya mazao ambayo yanalenga kuwa na ustahimili wa majanga ambayo yapo na yajayo. Kwa mfano, kama ni mimea, tunalenga kwamba inastahimili ukame, inastahimili magonjwa, inastahimili wadudu.
Tanzania inatazama vipi hatua ya Kenya ya kuondoa marufuku katika hiyo mimea ambayo imeondolewa vinasaba?
Kwa upande wa Tanzania liko wazi, tumezuia GMO Tanzania na kwamba nchi imekubali kufanya utafiti kujiridhisha, na kuna tafiti zinaendelea. Tulikuwa na utafiti mmoja Dodoma wa mahindi aina ya Wema, kuna utafiti wa ndani wa kwenye maabara kwenye zao kama la mhogo ulikuwa unaendelea. So far Tanzania tuko kwenye level ya utafiti ya kwamba South Africa wamekuwa wakizalisha kwa GMO kwa miaka 25 sasa, matatizo yao yako pale pale, nao wanalalamika kwamba ndoto na matumaini waliopewa miaka 25 iliyopita haijaonekana. Kwa hivyo bado tuna mengi ya kujifunza na si jambo la kukurupuka.
Dr. Murenga, nini ambacho kimesababisha nchi ya Kenya kuchukua muda katika kutekeleza hatua hii ya kuondoa marufuku katika GMOs?
Hoja ni kwamba utafiti nchini Kenya umefanywa kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka huu, unazingatia sheria yote ambayo inahusika kujenga mazao ambayo imebadilishwa jinsi tulivyosema.
Sasa daktari, unafikiri mazao yaliyobadilishwa kinasaba yatahakikisha usalama wa chakula nchini Kenya?
Hoja ni kwamba majanga au shida ambazo zinakumba wakulima, kuna wadudu, kuna magonjwa, kuna ukame, kuna joto jingi na climate change. Hizi zote zinahitaji fikra mpya. Hawezi sema kwamba jinsi tulivyokuwa tunatatua majanga ambayo yalikuwepo na yajayo kwa kuweka mikakati mpya.
Konstantini, mazao ambayo yamebadilishwa vinasaba yanaweza vipi kuathiri kilimo nchini Tanzania?
Ukisoma miongozo ya shirika mpango wa chakula duniani, wanapotaka kununua mfano mahindi kwenye nchi yako, moja ya sharti la kwanza wanakuambia mahindi tutakayonunua kwenye nchi yako yawe ni non-GM maize. Na wakulima wetu wengi wanafanya kilimo cha kujikimu na kidogo kuuza, kitaalamu tunaita subsistence farming. Tukikubaliana na huo mfumo wanaozungumza dokta, twende kwenye uzalishaji na nini, tayari hawa tumeshawatoa kwenye soko, kwa sababu hata World Food Program hawahitaji hayo mahindi. Lakini mimi niseme kiukweli kabisa, Afrika hatujafikia mahala pa kusema tumeshindwa kufanya uzalishaji, tunashindwa kukidhi mahitaji ya chakula kwenye nchi zetu eti kwa sababu ya follow-up, eti kwa sababu ya ukame. Hii hoja Afrika iliridhia kupitia.
Na msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi ama kwa kutenga muda wako wa thamani kuwa nasi kutoka mwanzo hadi tamati ya matangazo ya Dira ya Dunia kwa siku ya leo. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Robert Kiptoo, fundi wa mitambo Jonathan Mwangi, mwenzangu Skola Kisanga upande ule wa Dar es Salaam. Mimi ni Caro Robi. Matangazo mengine kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC yatakujia hapo asubuhi panapo majaliwa saa 12 saa za Afrika Mashariki na Amka na BBC. Kwa niaba ya kila mmoja, shukran na uwe na jioni njema.